Cha kwanza inabidi ujue ya kwamba kipaji chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Mungu ndio chanzo cha vipaji, kwa sababu kipaji ni ability, uwezo uliopo ndani ya mtu, uwezo wa kuumba, uwezo wa kubadilisha, uwezo wa kufanya upya, uwezo wa kushauri, uwezo wa kufanya mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanzo wa mambo kama hayo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kugundua kipaji. Inabidi ugundue kipaji ulicho nacho, karama ulionayo, kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ability yako. Nini unafikiri? Una uwezo gani? Unaweza kubadilisha nini? Unaweza kuumba nini? Mwaka huu ndio mwaka wako wa kugundua na kukitumia. Kwa sababu cha kwanza, naomba nikupe faida moja au mbili za kipaji au karama. Cha kwanza, kwenye kipaji hakuna kufukuzwa, hakuna redundancy, hakuna kuondolewa, hakuna kufanyiwa maamuzi mengine tofauti, kwa sababu wewe ni bosi wa nafsi yako mwenyewe, ni bosi wa kipaji chako mwenyewe, una uwezo wa kuamua. Haimaanishi ya kwamba hautashaurika, hautaelekezwa, hautaambiwa hiki na kile, lakini wewe ni bosi wa nafsi yako mwenyewe. Ukikigundua na kukaa katika hicho, kikisimama, matokeo yake huko mbele ni makubwa. Wewe ndio utakuwa bosi na mwelekezaji wa watu wengine. Faida nyingine ya kipaji ni kipaji humtambulisha mtu. Kipaji kinakufanya wewe utambulikane hata kama hamna anayekujua. Kwa sababu ya kipaji na karama, unaweza kutambulika kwa maeneo mapana zaidi. Wapo watu wengi na mifano mingi, lakini sitaki kuzungumzia hiyo kwa siku ya leo. Lakini mwaka huu ni mwaka wa kwako wa kugundua kipaji ulicho nacho. Je, una karama? Una kipaji cha namna gani? Una uwezo wa kucheza mpira? Una uwezo wa kuchora? Una uwezo wa kuimba? Una uwezo wa kutangaza? Una uwezo wa kufanya maajabu gani? Ukikigundua kipaji chako, jina lako litasimama, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha vipaji. Mungu na akubariki.